Tutazungumzie kwanza ulimwengu huu ambao unaitwa wa Magharibi. Mwaka huu 2024 unamalizika na ulikuwa na matukio yepi ambayo unayachukulia kwamba yalikuwa ni makubwa kabisa na yepi ambayo yalikuwa na alama katika siku zijazo?
Nafikiri kuangalia matukio mengi ambayo yamezuka ya kisiasa, ya kiuchumi na mengineyo katika bara la Ulaya, mimi nafikiri kwamba tukio ambalo litachelelea katika kwangu mimi binafsi kwanza, akili yangu kwa muda mrefu sana ujao ni ile kesi ya ubakaji iliyomalizika nafikiri tarehe 19 Disemba mwaka huu Ufaransa. Na kesi hiyo ilimhusu Bwana Dominique Pelicot ambaye alishtakiwa kumpa madawa ya kulevya mke wake mwenyewe, halafu akambaka, yaani kumwingilia kwa nguvu kimwili mkewe, na si hivyo tu, lakini akawaalika watu wengine wanaofikia 50, pengine zaidi ya 50, lakini walioshtakiwa ni 50 katika vipindi tofauti. Jambo la kushangaza zaidi vile vile ni kwamba alikuwa akirekodi fuska ile ilikuwa ikifanyika, ambayo yeye ndiye alikuwa mhusika mkuu. Nafikiri ni tukio kubwa kabisa kwa sababu linaonyesha kuporomoka kabisa kwa maadili katika nchi hizi za magharibi, hasa Ulaya ya Magharibi na Marekani vile vile. Hivyo hivyo imezusha suala la haki za wanawake, kwamba wanawake wamekuwa wakikandamizwa kama tunavyofahamu, lakini watu wa Ulaya hupiga macho katika nchi zetu kwamba sisi ati ndio wenye kuwakandamiza na kuwadhalilisha wanawake. Lakini kesi hii imeonyesha kwa dhahiri kabisa jinsi ambavyo mfumo dume unavyofanya kazi katika nchi hizi za magharibi, na jinsi ambavyo mtu mke wake mwenyewe amewalika watu wengine asiowajua aliowakuta mtandaoni. Ni jambo ambalo haliingii katika akili ya mtu mwenye maadili yanayostahiki. Na zaidi ni kwamba amefanya mambo yale na kurekodi vile vile, na ulimwengu mzima umeona jinsi ambavyo fuska ile ilivyokuwa ikitendeka. Nafikiri hilo ni wacha mbali uchaguzi mkuu ambao ulifanya Uingereza hapa mwaka huu na kuondosha utawala wa Conservative wa muda wa miaka 14 na mfululizo na kuja tena kwa chama cha Labour, wachilia mbali kuporomoka kwa serikali ya Ufaransa baada ya waziri mkuu kushindwa au kupigiwa kura kutokuwa na amani naye na kuanguka kwa serikali hiyo. Lakini nafikiri tukio hili na hata haya mauaji ambayo yametokea juzi huko kwenu Ujerumani ya mtu ambaye anasemekana kwamba alikuwa aliritadi, yani alibadili dini na kuacha Uislamu na kuwa ni mtu ambaye haamini dini yote anavyosema mwenyewe, na inavyosemekana kwamba amekuwa akichochea hisia dhidi ya Uislamu na Waislamu na kupelekea mauaji aliyofanya yeye, kuwaua watu wanaokaribiwa kwa watano na wengine kama 200 au zaidi wa kujeruhiwa. Nafikiri matukio yote hayo kwangu mimi yanagubikwa na hili tukio la huyu bwana kwa jambo alilolifanya.
Asante sana Ahmed. Tu anaweza kudhani kwamba umeanzia padogo sana kuzungumzia mwaka mzima ulivyokuwa na matukio ajabu, lakini ni ikiwa haujui, haufahamu ukweli wa jinsi ambavyo tatizo la dhuluma za kingono lilivyo katika mataifa hayo ambayo yanaambiwa ya kistaarabu, mataifa ya Magharibi. Na mimi nashukuru sana kwamba umeanza na tukio hili, kwa sababu kama ambavyo unasema imezoelea kufahamika kwamba dhuluma za kingono au dhuluma dhidi ya wanawake zinafanyika katika mataifa yanayoambiwa yanaendelea, mataifa masikini, mataifa ya Afrika, Caribbean na Pasifiki. Lakini kuna sahauliwa ukweli mkubwa kwamba kuna dhuluma za kingono ambazo zinafanya hata ile dhana ya kusema kwamba mwanamke yuko salama katika ulimwengu wa kimagharibi iwe na gatigati, au mtoto wa kike yuko salama katika ulimwengu wa kimagharibi ikilinganishwa na katika ulimwengu mwingine. Na hili la pili ambalo umelizungumzia hata kidogo ulipate kuhusu namna ambavyo umelichukulia la mauaji ya Magdeburg ya huyu raia wa Saudi Arabia ambaye ana kibali cha kudumu kuishi hapa nchini Ujerumani. Na nataka kujua hasa kwa sababu ni mwandishi wa habari, umeandika miaka mingi sana na umekuwa sehemu kubwa ya taswira ya habari katika ulimwengu.
Vipi jinsi ambavyo limeripotiwa umelichukulia swala hili na kuna athari gani kuripotiwa kwake?
Umeuliza swala zuri sana, kwa sababu ni jambo ambalo limenikaa rohoni kooni toka kadhia hii ilipoanza, kwamba kwanza amekuwa kama anakingwa, kwa sababu ukisoma au ukisikiliza vyombo vya habari, vyombo vikuu vya habari katika nchi hizi za magharibi, utaona kama anakingwa, kwamba mtu anayesemekana, hawasemi moja kwa moja kwamba alikuwa anapinga Uislamu na kwamba yeye si Muislamu, lakini kwanza walikuuza ile kwamba yeye ni raia wa Saudi Arabia, lakini baadaye kuja kujulikana kwamba huyu mtu aliyeritadi alipinga Uislamu, aliwacha upa kisogo Uislamu na akawa na ukandamiza na kupinga na kupotoza na kushirikiana na wenye siasa kali za mrengo wa kulia katika Ujerumani. Wamekuwa kama wakimkinga kwamba ati anasemekana, hawasemi moja kwa moja kwamba huyu ni hivi, wanatia shaka ile vile alivyo, kwa sababu inaonekana kwamba dhahir shahir vyombo vya habari au wahariri wao wakuu wamekwisha amua kwamba adui hapa ni Muislamu, kwa hivyo lazima upakwe madosari huo Uislamu na huyu bwana akingwe, kwa vile kishaonekana kwamba yeye ni wao. Kwa hivyo kwamba yeye kafanya kitendo kile inakuwa ni kama kujituhumu wenyewe. Kwa hivyo hilo ni moja, kwamba upotoshaji wa habari kutazama utaona si katika hili tu, lakini hata katika kile kimbunga cha Chido kilichokipiga kisiwa cha Mayotte katika bahari ya Hindi, utaona vile vile kwamba katika habari zote hujapata hata pahala pamoja kusikia kutaja kwamba kisiwa cha Mayotte ni sehemu ya visiwa vile vya Komoro na kinashikiliwa na Ufaransa. Na kinachosikitisha zaidi si tu kwamba mataifa haya magazeti yao, vyombo vyao vingine vya habari na jumuiya zao, lakini hata vyombo vya habari vya nchi za Kiafrika hakuna hata kimoja nilichokisikia mimi kikitaja ule muktadha wa kisiwa hichi na katika siasa, na kwa vipi kinasemekana kwamba kisiwa, unaambiwa kwamba katika kisiwa cha Ufaransa. Vipi kisiwa cha Ufaransa inawezekana kama ni sehemu ya Ufaransa, vipi iko katika bahari ya Hindi? Haikutajwa vile. Huo ni muktadha wa kufafanua kwa nini kikawa hivyo, na kumetokea, najua kwamba kumefanywa jitihada kubwa kutoka visiwa vya Komoro ambavyo viko pamoja vile vitatu, Ngazidja, Anjouan na Mwali, kusaidia kupeleka vifaa vya misaada katika Mayotte, lakini sikupata kuona mimi ya kusikia katika taarifa yote ile habari, si za Ulaya au za Afrika, isipokuwa za Komoro kwenyewe, kuonesha kwamba Wakomoro wamekwenda kuwasaidia Wakomoro wenzao ambao wanatawaliwa na Ufaransa katika Mayotte, kwa sababu hali ilivyo ni kwamba Mayotte uhalisia wake ni sehemu ya Komoro ambayo inakaliwa na Ufaransa.
Naam, kweli ambao hausemi kabisa. Asante sana Ahmed Rajab. Na kuja kwako sasa Abdul Fattah Musa ukiwa Tehran, Iran, Mashariki ya Kati, Ghuba ya Uajemi na ulimwengu kwa ujumla wa Kiarabu na Kiislamu bila shaka wataukumbuka sana mwaka 2024 kwa ambayo yamejiri ndani yake. Hebu kidogo tupakulie baadhi yake na utuelezee kwamba yatakuwa na athari gani kwa siasa za ulimwengu kwa ujumla wake.
Kama ulivyotangulia kueleza, ni hakika kwamba mwaka 2024 tunaweza tukauita kwamba ni miongoni mwa miaka ambayo haitasahaulika katika historia ya kisiasa na ya matukio ya kijeshi katika eneo la Asia Magharibi ambalo limezoeleka zaidi kuitwa Mashariki ya Kati kutokana na athari za kikoloni. Na pengine mimi labda kwa kuanzia tu na kwa haraka haraka ni dondoe yale ambayo zaidi yameigusa Iran, nchi ambayo nipo hivi sasa, ambayo huu ulikuwa ni mwaka wa mtikisiko mkubwa sana kwa upande wa ndani na katika vile vile masuala ya Iran katika upande wa kanda au eneo hili la Ghuba ya Uajemi na Mashariki ya Kati. Tutakumbuka kwamba katikati ya mwaka huu, takriban mwezi wa Mei, Iran ilipata pigo kubwa baada ya rais wake Ibrahim Raisi na waziri wa mambo ya nje kufariki dunia katika ajali ya helikopta walipokuwa katika ziara ya kikazi. Na kama itakumbukwa katika mtazamo wa kihistoria, tangu mapinduzi ya Kiislamu mwaka 1979 haijawahi kutokea tokea kipindi hiko ambapo Iran ilimpoteza rais wake na waziri mkuu katika shambulio la kigaidi la bomu Kuondokewa na rais katika kipindi cha akiwa ni madarakani na hasa hasa katika kipindi cha kwanza, kwa sababu katika kipindi hicho chote Iran imeshuhudia chaguzi mbalimbali za urais na viongozi ambao wamekuwa madarakani wamemaliza vipindi vyao vya uongozi na kufuatia viongozi wengine. Kwa hivyo hili lilikuwa ni pigo kubwa la Iran kulazimika kwa kuitisha uchaguzi wa kabla ya wakati, na wakati huo ni katika mazingira ambayo Iran ikajikuta pia tena imeingia katika mtikisiko wa makabiliano ya kijeshi rasmi ya moja kwa moja na Israel. Tunakumbuka kwamba katika mwanzoni mwa mwezi Aprili Israel ilishambulia ubalozi mdogo wa Iran nchini Syria, na ikawa ni sababu ya Iran kuchukua hatua ya kwanza kwa mara ya kwanza ya kuishambulia kijeshi Israel takriban wiki 2 baada ya tukio lile. Na tokea wakati huo tukashuhudia makabiliano mengine mawili, hasa hasa lile ambalo lilisababishwa na mauaji ya kiongozi wa Hamas Ismail Haniyeh yaliyotokea pia hapa ndani ya ardhi ya Iran mnamo mwezi Julai, wakati Ismail Haniyeh alipokuja hapa kuhudhuria sherehe za kuapishwa rais mpya wa Iran Masoud Pezeshkian. Na tokea wakati huo ni kwamba makabiliano hayo ya kijeshi ambayo yametokea baina ya Iran na Israel, tukichanganya na yale ambayo yametokea katika ukanda wa Gaza, katika vita ambavyo vimekuwa vinaendelea kwa zaidi ya mwaka mmoja sasa, vilivyoanzishwa na Israel dhidi ya eneo hilo kufuatia shambulio la Hamas la Oktoba 7, 2023. Yote haya yamefanya au yamelifanya eneo hili la Mashariki ya Kati kuwa katika dhoruba kubwa zaidi za misukosuko. Na tukizungumzia kiujumla ni kwamba mbali ya matukio hayo ya ndani ya Iran, tukio jingine ambalo naweza kusema limekuwa na athari kubwa katika kipindi cha mwaka huu ni suala au tukio la kuuawa kiongozi wa kundi la Hizbullah la Lebanon, Sayyid Hassan Nasrullah. Na tunajua kwamba hilo nalo pia limekuwa na taathira katika hatua za kijeshi ambazo Iran imechukua katika kukabiliana na Israel. Na jingine ambalo wengi wamelipita kwa haraka katika kufuatilia matukio yaliyotokea katika eneo hili katika kipindi cha mwaka huu ni shambulio lililofanywa na Israel ndani ya ardhi ya Lebanon, shambulio ambalo lilikuwa ni la aina yake la kutumia vifaa vya mawasiliano vya pagers. Nadhani ni tukio ambalo lilitokea katika mwezi wa Septemba, siku chache kabla ya kuuawa Nasrullah mwenyewe, ambapo takriban watu 3,000 waliuawa katika shambulio lile, na ambalo lilileta mtikisiko mkubwa sana, kwa sababu hata baadhi ya viongozi wa magharibi kama aliyekuwa waziri wa ulinzi wa Marekani na mkurugenzi wa zamani wa CIA Leon Panetta walieleza wazi kwamba lile lilikuwa ni shambulio la kigaidi ambalo lilifanywa na Israel, ingawa dunia ililipita hivi hivi tu. Kwa hivyo matukio haya yote tukiyajumuisha na misukosuko ambayo nayo imeikumba Israel yenyewe, likiwemo suala la waziri mkuu wake na waziri wake wa zamani wa ulinzi kutangaziwa au kutolewa waranti wa kutakiwa wakamatwe na mahakama ya kimataifa ya jinai ICC kwa kuhusika na jinai za kivita za Gaza, na vile vile Israeli yenyewe kwa mara ya kwanza kuwekwa na Umoja wa Mataifa katika orodha ya aibu ya nchi au serikali ambazo zimehusika na vitendo vikubwa vya ukiukaji wa haki za watoto na mauaji ya watoto kutokana na vitendo ambavyo Israeli imefanya katika vita vya Gaza. Vyote hivyo ni vitu ambavyo tunaweza tukasema vimeipa mtikisiko maalumu Israel ambayo sote tumekuwa tumezoea na tunashuhudia hadi sasa kwamba uhalifu, jinai za kivita ambazo imekuwa ikizifanya na hata mauaji ya kimbari ambayo imekuwa inatuhumiwa kuhusika nayo, lakini imekuwa ikikingiwa kifua na madola ya magharibi na hasa Marekani kwa kutumia uwezo na nguvu yake ya kura ya turufu katika Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa ili kuona kwamba jamii ya kimataifa haiwezi kuchukua hatua zozote dhidi ya Israel. Kwa hivyo kwa ujumla na kwa haraka haraka tunaweza tukasema kwamba mwaka 2024 ulikuwa ni mwaka wa mtikisiko mkubwa katika eneo hili la Mashariki ya Kati, na kwa kufungia yote hayo, mtikisiko mkubwa zaidi ni huu tulioshuhudia katika mwezi huu wa Novemba uliopita wa kuanguka kwa serikali ya Syria, serikali ya Rais Bashar al-Assad, tukio ambalo kwa kweli limetokea katika mazingira ya ghafla na katika mazingira ambayo yametoa mshangao mkubwa kwa walimwengu wote kutokana na namna ambavyo hali ilivyokuwa shwari katika uongozi huo wa Syria na namna ambavyo mabadiliko yake yameleta mtikisiko mkubwa kwa siasa za kijiopolitiki au mazingira ya kisiasa na ya kistratejia ya eneo hili la Mashariki ya Kati.
Asante sana Abdul Fatah Musa, naomba sasa tujikite katika moja kati ya haya, maanake nitakujua namna ambavyo unaangalia sasa zipi athari zake kwa siasa za jeopolitiki, useme siasa za kilimwengu katika haya. Mojawapo ni haya mashambulizi ya Israel ya vifaa vya elektroniki na kimya ambacho kilizuka baada ya hapo, hasa hasa kutoka mataifa ya magharibi, ukiacha kauli ndogo ndogo ambazo zimetolewa kuhusu mashambulizi hayo. Lakini la pili ni kuhusu kuporomoka kwa Assad na athari zake ambazo zitasukuma sasa ulimwengu, manake tulikuwa tumeambiwa au tumesikia kwamba panatajwa kubadilishwa kwa sura au ramani ya kisiasa ya Asia Magharibi au Mashariki ya Kati. Nini athari ya matukio haya ambayo tumeyataja?
Tukianza na hili tukio la shambulio la Israel la kutumia vifaa hivi vya mawasiliano vya pagers ndani ya ardhi ya Lebanon, suala hili kwa hakika limewapa hofu watu wengi kuhusiana na suala zima la usalama wa mawasiliano ya utumiaji wa mitandao ya kijamii, utumiaji wa vifaa vya elektroniki vya mawasiliano katika hali ambayo kwa muda mwingi watu wamekuwa wanaamini kwamba utumiaji wa vifaa hivyo ni jambo ambalo lina usalama, na hasa tukiangalia kwamba hata kundi la Hizbullah lenyewe kiongozi wake Said Hassan Nasrullah huko nyuma aliwakataza wanachama, wanamgambo, wapiganaji wa Hizbullah kutumia simu hizi za mkononi za mawasiliano kwa hofu ya masuala ya kijasusi ambayo labda yanafanywa na adui wao mkubwa Israel, au vile vile kuweza kusababisha maafa mbalimbali katika masuala labda hata ya mahusiano ya taarifa za binafsi za watu au taarifa za watu binafsi. Lakini namna ambavyo Hizbullah ilivyotaka kutumia mbinu hii ya kutumia vifaa hivi kama njia iliyokuwa na usalama zaidi, ikiwa ni katika masuala ya mawasiliano yao na vile vile hata katika suala la usalama wa kimaisha, kilichofanyika kupitia kadhia hii ni jambo ambalo kwa kweli limeleta mtikisiko na hofu kubwa juu ya suala zima la usalama wa vifaa vya mawasiliano na namna ambavyo watu wanaweza kudhurika kirahisi kutokana na njia kama hizi ambazo mpaka sasa suala hili lenyewe limebaki kuwa ni kama ni kitendawili na fumbo kuweza kujulikana kwamba ni nani hasa moja kwa moja wamehusika katika mpango huu, pamoja na kwamba taarifa mbalimbali za vyombo vya habari, taarifa za uchunguzi zinaonyesha kwamba huu ni mpango ambao Israel ilikuwa imeanza kuandaa miaka kadhaa nyuma, pengine hata karibu ya miaka 10 nyuma, kwa ajili ya kuja kufanya kitendo kama hiki dhidi ya makundi kama haya Hezbollah au maadui zake kwa namna moja au nyingine. Kwa hivyo hili ni suala ambalo kwa kweli limeacha masuala zaidi kuliko majibu katika kuona ni jinsi gani ulimwengu wetu ulivyokuwa hauna salama ya kutegemea kwamba watu wanapotumia vyombo mbalimbali vya mawasiliano wanaweza kuwa katika salama na kuto kufikwa na matatizo yote ambayo yanaweza kahatarisha maisha yao, yanaweza kaathiri kuwapa hata ulemavu, kama ambavyo tunajua kwamba tunaambiwa wanachama wengi sana wa Hezbollah walipata ulemavu wa kupofuka macho, watu kuweza kukatika viungo vya mwili kutokana na shambulio hili. Lakini kuhusiana na suala la pili ambalo umeniulizia la suala la kuanguka kwa utawala wa Syria wa Bashar al-Assad, utawala wa kibasi ambao umekuwepo katika madarakani nchini Syria kwa zaidi ya miongo mitano. Hili ni suala ambalo kwa hakika na hasa baada ya Marekani kupata rais mpya Donald Trump anayetazamiwa kuja kuapishwa mwezi Januari mwakani, ni suala ambalo kwa mtazamo wangu litaleta mvutano mkubwa sana katika eneo hili la Mashariki ya Kati, na hasa hasa kwa kutilia maanani sera ambazo Israel imeonyesha imekusudia kuzifuatilia na kuzifanyia kazi, nazo ni za kupanua mamlaka yake ya kijiografia katika eneo hili, kuanzia ndani ya ardhi za Palestina kwenye ukingo wa magharibi wa mto Jordan. Hata vile vile kuna taarifa za kuweza kutaka kuanzisha vitongoji katika eneo la ukanda wa Gaza. Lakini pia baada tu ya kuanguka utawala huu tumeona kwamba Israel imepanua eneo lake la kijiografia kwa kuingia zaidi ndani ya ardhi ya Syria, pamoja na kwamba tayari inakalia kwa mabavu miinuko ya Golani ya Syria. Na kwa upande mwingine ni kwamba suala hili limeleta suala zima la mvutano wa nguvu za kijiopolitiki katika eneo hili la Mashariki ya Kati, kwa sababu tumeona kwamba katika mpango huu, pamoja na kwamba kuna taarifa za Marekani na Israel kuhusika kwa kiwango kikubwa Kuandaa mpango huu, lakini nchi ya eneo hili ya Uturuki nayo imeonekana dhahiri shahiri. Nadhani kama sitosahau ni katika mazungumzo yetu yaliyotangulia nyuma tulipojadili suala la Syria, Bwana Ahmed Rajab alieleza kwa uwazi kabisa namna gani Uturuki imekuwa na mkono mkubwa katika masuala haya ya Syria, na tumeona katika siku mbili hizi tatu zilizopita waziri wa mambo ya nje wa Uturuki amefika Syria mapema na ameonyesha ni jinsi gani nchi hiyo ilivyokuwa na nia ya kuhakikisha kwamba itakuwa na sauti, itakuwa na mkono katika siasa za Syria baada ya kuanguka utawala wa Bashar al-Assad. Na wakati huo huo tumemsikia rais mteule wa Marekani Donald Trump naye pia akitoa kauli kwa namna fulani ya kuishutumu Syria kwamba kumradhi, ya kuishutumu Uturuki kwamba katika suala la Syria imefanya vitendo ambavyo havikuwa vinaonyesha kuwa ni vya kirafiki kwa maslahi vile vile ya Marekani. Kwa hivyo hili lote linaonyesha ni namna gani kwamba Syria sasa inataka kuwa ni mbuzi wa kafara au inataka kufanywa kwamba ni keki ya mvutano baina ya madola ya eneo hili la Mashariki ya Kati na madola ya nje ya eneo hili kwa ajili ya maslahi yao mbalimbali, ikiwa ni ya kisiasa au ya kijeshi au hata vile vile ya kiuchumi, kwa mtazamo mpana zaidi juu ya suala hili. Kwa hivyo suala la Syria nadhani katika kipindi cha mwaka ujao wa 2025 litakuwa na nafasi kubwa katika kuwa na taathira ya masuala ya kisiasa na kijeshi ya Mashariki ya Kati, hasa tukikumbuka pia kama ambavyo tumewahi kuashiria kwamba mabadiliko yaliyotokea Syria yameathiri kwa sehemu kubwa sana mikakati, malengo na mipango ambayo Iran imekuwa ikiyafuatilia katika eneo hili, hasa hasa msimamo wake wa kuunda makundi haya yanayoitwa makundi ya mukawama katika kukabiliana na Israel kutokana na uvamizi wake katika ardhi za Palestina.